Paza sauti yako tena kwa nguvu tena, wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe. Iongeze tena kwa sauti, kwa nguvu tena, wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe. Tena kwa nguvu tena kabisa, Yesu wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe.
Andarabos, rapakuria sakarabashaka, karabashandarabosaka rapakuriandarabosha. Baba, pokea sifa, heshima na utukufu. Liinuliwe jina lako jioni ya leo, Alfa na Omega. Utukuzwe Mungu mkuu mtakatifu, wala hakuna Mungu aliye kama wewe Jehova. Baba, tunalisifu jina lako, tunakuhimidi Mungu, maana unaweza, wala Mungu hakuna aliye kama wewe Bwana. Pokea sifa, heshima na utukufu milele, wala hakuna mwingine kama wewe Jehova. Liinuliwe jina lako Masia. Utukuzwe Mungu uliyetamalaki katika anga na ardhi la Arusha. Utukuzwe Mungu uliyetamalaki katika taifa la Tanzania. Liinuliwe jina lako Mwokozi uliyetawala milele yote. Pokea sifa na utukufu. Shangilie Yesu kwa makofi mengi. Hayo ni ya kwako. Ongeza makofi kwa ajili ya Bwana. Kama unaweza piga vigelegele. Karabasha karabaseke. Ongeza makofi. Ya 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 ya. Piga makofi kwa ajili ya Bwana. Shangilia kwa ajili ya Bwana. Karabosha ndarabasaka. Oraboshaka. Haleluya, watu wa Mungu ali hai. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Basi unaweza ukachukua nafasi yako ukakaa katika hali ya utulivu. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kutupa neema kuweza kutukutanisha mahali hapa katika kongamano la Jerusalem Family TV ambayo ni huduma ya uinjilishaji kwa njia ya vyombo vya habari. Jerusalem Family TV ni huduma ya kimataifa kwa sababu inahudumia watu kutoka nchi na mataifa mbalimbali, na tumejikita zaidi kufanya kazi ya Mungu katika mitandao ya kijamii. Kwa ujumla, Jerusalem Family TV ina wanachama zaidi ya 2500. Kwa hiyo tunapokutana hapa Arusha watu wachache tunakuwa tunawawakilisha wale wengine ambao wako katika mikoa mingine na nchi tofauti tofauti, na ndio maana pia tunakuwa tunachukua video pamoja na sauti ili wale wenzetu ambao hawako hapa waweze kuungana na sisi, na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya wale wote ambao wanatufuatilia maeneo mbalimbali. Tumshangilie Mungu kwa makofi kwa ajili yao. Haleluya, kanisa la Bwana. Basi muda huu, kabla sijaendelea na maombi ya raundi ya mwisho kwa siku ya leo, twende kidogo kwenye mambo kadhaa kuhusiana na ushuhuda, tuweze kupata shuhuda mbalimbali juu ya yale matendo makuu ya Mungu ambayo ameweza kuwatendea watu ndani ya madhabahu ya Jerusalem Family TV, ili wale ambao imani zao zilikuwa zimeanza kulegea zianze tena kuamka katika uwezo wa nguvu za Mungu. Amen, kanisa la Bwana. Kwa hiyo ninaomba wale ambao wana shuhuda wakae karibu. Katibu atakuwa ameshika maiki, utasogea mbele, utaweza kutoa shuhuda yako. Lakini kabla sijawakaribisha, wakati wanajiandaa, niweze kuwashirikisha shuhuda ambazo tunazo chache kwa maandishi ambazo Mungu amezifanya katika mwaka 2023 na 24 wa huduma. Mungu amefanya mambo mengi sana. Tunaposimama kushuhudia hapa, hatushuhudii ili mtusifie au mtuone sisi tunaweza sana. Hapana, ila tunashuhudia ili kumwaibisha shetani, ili watu waongeze imani.
Na ndio maana Yesu alipokuwa anawaponya watu alikuwa anawaambia usinifuate, nenda kajionyeshe kwa ndugu zako. Maana yake ni nini? Ni wale ndugu wamuone, wajue yuko mwanaume amefanya hivi. Amen. Tuanze na shuhuda ya kwanza ambayo tunapenda kuwashirikisha ni ya mtu mmoja kutoka Spain ambaye Mungu aliweza kumponya ugonjwa sugu wa kisukari. Huyu mama alikuwa anaumwa kisukari, kimemtesa kwa miaka mingi, na kwenye ukoo wao ni ukoo ambao kila mtu anaumwa kisukari, anapofikisha miaka kuanzia 45 na kuendelea anapata kisukari. Kwa hiyo ni ugonjwa ambao ni wa kurithi kifamilia. Tukakutana naye mtandaoni, simfahamu wala yeye anifahamu, akawa ametuma prayer request, anaomba kuombewa juu ya shida ya kisukari. Tukaanza kuwasiliana naye kwa njia ya WhatsApp, tukawa tunafanya naye maombi kila siku usiku kwa muda wa wiki nzima. Na baada ya hapo mimi nikamueleza kwa imani, nenda akapime tena hospitali. Akaenda akapima, akarudi akaniambia, mtumishi, sina kisukari. Tukamtukuza Bwana. Mshangilie Yesu kwa makofi. Haleluya, kanisa la Bwana. Shuhuda ya pili ambayo tunapenda pia kuwashirikisha iliyotokea pia kwenye mwaka huu wa 4 wa huduma, alikuwepo baba mmoja ambaye alikuwa na moyo mgumu kuamini mambo ya maombi. Mke wake amekuwa akisali, huyu baba akimkuta mke wake anasali, anampiga, anamtukana, anamfanyia vitendo vichafu, amwachie hela ya matumizi kwa sababu tu hataki maombi kwenye nyumba yake. Huyu mama akawa na tabia ya mara kwa mara kusikiliza zile audio za Jerusalem Family TV tunazokuwa tunarusha kwenye mitandao, anasikiliza, anasikiliza. Mume wake akija akimkuta anasikiliza, anaanza kumpiga, anamtukana. Nakumbuka siku moja tulikuwa tuna semina ilikuwa inaendelea. Huyo baba akaja akamkuta huyo mama anasikiliza semina kwa jinsi wao wenyewe walivyoshuhudia. Akasimama nje akasikiliza yale mahubiri, akasikiliza, akasikiliza, akaingia ndani. Mama alivyomuona akazima haraka, kama vile ambavyo akawa anajua hapa kipigo kinafuata. Yule baba akamwambia, samahani mke wangu, sogea, hebu play tusikilize tena. Wakasikiliza, wakasikiliza, akamwambia huyo mtumishi anaitwa nani? Kwanza hakusema huyo mtumishi, alisema huyo mzee anaitwa nani? Akamwambia, ni mtumishi mmoja anaitwa Petro, yuko huko Arusha, ni mchungaji. Akasema hapana, ni mhubiri tu. Akasema hebu nipe na nyingine nizisikilize. Akamwekea, akazisikiliza, akazisikiliza. Baada ya hapo huyo baba akasema nikutanishe na huyo mtumishi. Nakumbuka siku moja walinitafuta, ilikuwa Jumapili. Nikawapigia simu, wakasema mume wangu anataka kuongea na wewe. Nikawa nimeongea naye. Akaniambia mwalimu, akaeleza yote aliyokuwa anayafanya. Akasema na mimi namtaka Yesu kama mke wangu, muendelee kutuombea. Naye pia akampokea Yesu na saizi naye ni mwana wa Mungu aliye hai. Basi hizo ni shuhuda mbili ambazo tumependa tuwashirikishe katika nyingi zilizopo. Shuhuda ya tatu ni juu ya mradi tunaoendelea nao. Tunamshukuru Mungu kwa kutupa nafasi ya kuwa na mradi wa ujenzi wa studio katika madhabahu ya Jerusalem Family TV. Tuna mradi wa zaidi ya milioni 100 unaendelea wa ujenzi wa studio, na mshukuru Mungu pia mweka hazina wa mradi yuko hapa, tupungie mkono mama yetu Sara. Tunamshukuru Mungu wana Jerusalemu mlioko hapa na wale mnaotusikiliza, mnaotutazama, kwa ajili ya sapoti yenu. Tunamwamini Mungu kwamba 2024 tunaenda kupata eneo la milioni 30 kwa ajili ya ujenzi wa studio kubwa ya kisasa ya Jerusalem Family TV. Shangilia Yesu kwa makofi. Oh, haleluya, kanisa la Bwana. Mungu anafanya mambo makubwa kwa wanyenyekevu. Tuendelee kunyenyekea hivi hivi kimya kimya bila kujisifia. Mungu ataendelea kujitukuza mwenyewe. 2024 katika jina la Yesu, kiwanja kinaenda kupatikana, studio itaenda kujengwa, jina la Bwana litainuliwa. Kama wao wanajenga studio kutangaza zinaa na miziki ya kidunia, sisi tutalitangaza jina la Bwana wa majeshi. Oh, haleluya! Kanisa la Mungu aliye hai, shangilia Yesu kwa makofi. Arabo shakarabaseke. Ya, hizo ni shuhuda chache ambazo tumependa tuweze kuwashirikisha. Kauli yangu ni ile ile siku zote, kama ambavyo nimekuwa nikiwaeleza hata ninapohubiri, hatushuhudii ili kujisifia.
Ila tunashuhudia ili mjue Yesu hajazeeka, anafanya kazi. Ya, basi niwakaribishe pia, nikawa nimeongea mimi watu wakasema haka kajamaa kamejitungia. Niwakaribishe na wana Yerusalemu wachache walioko hapa kwa muda huu, nao pia waseme yale ambayo Mungu amefanya kwenye maisha yao tangu walivyojiunga kwenye huduma, at least kiufupi ufupi, kila mmoja asikie apate kumtukuza Bwana. Karibu katibu.
Ya, tumsifu Yesu Kristo. Sifu Yesu Kristo tena. Basi napenda niwakaribishe. Karibuni wana Jerusalem kwa ajili ya kumtolea Mungu shuhuda. Karibuni. Karibuni kwa wingi wenu, karibuni na wengine ambao wana shuhuda, ambao wanatamani kumshukuru Mungu pamoja nasi. Karibu, simama kwa hapa, njoo mshukuru Mungu. Karibu. Enda kuja. Karibu sana baba.
Amen.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Dennis Yobu Magehema, natokea Jimbo Katoliki la Njombe, Parokia ya Kristo Mfalme Kifumbe. Ninamshukuru Mungu kwa namna ya ajabu. Ni vingi ambavyo vilikuwa vinaendelea ndani ya familia, lakini Mungu nilivyoingia ndani ya madhabahu ya Jerusalem Family TV, Mungu alitenda na ameendelea kutenda, na nauona mkono wa Bwana. Cha kwanza ambacho Mungu alikifanya ilikuwa ni mwaka majuzi, nilikuwa na dogo zangu anayefuata mimi ni mapacha. Mmoja alikuwa ameoa, lakini ile ndoa ikaanza kusumbua, na vile kwa inasumbua, nikawa najaribu kuongea na mdogo wangu. Nakumbuka mara ya mwisho alinijibu kwamba ukitaka kuongea na mimi uje, usinipigie simu. Akakata simu. Na wakati huo na wazazi wakiwa wameshafarakana kabisa. Nakumbuka mara ya mwisho ilikuwa mwezi wa 9, yule mke wake alikuwa ameondoka, amerudi ni mjamzito. Wameenda ofisini wakasema nilimtuma kwenda kufanya kibarua. Kwa hiyo muda ule ule mzee wangu akawa ameapa kwamba sio mwanangu. Ndio siku hiyo hiyo baadaye akaja kunipigia mimi, kaka, samahani, nakumbuka siku zile nilikujibu hivi na hivi na hivi, ninaomba unisamehe. Nikamwambia mimi na wewe sina makuu, ninachotaka mimi wewe rudi pale na baba na mama, sababu wao ndio waliovunjika sana moyo. Kweli mambo yanaendelea kuwa magumu. Bahati mbaya au nzuri, yule mwanamke tena akaondoka, akaenda tena kwa yule mwanaume ambaye alikuwa naye toka mwezi wa kwanza mpaka ile mwezi wa 9, na amerudi akiwa ni mjamzito. Bahati mbaya tena akawa amemchukua mtoto wao wa mwisho ambaye akawa ameenda naye kule kulikokuwa, akawa anauza kilabu. Nikawa nimepigiwa simu, mbona shemeji tunamuona hapa na mtoto mazingira hayaridhishi? Nafsi iliniuma, nikaanza safari, nikaenda kijijini. Cha kwanza lazima niongee na mhusika kwanza. Nikaongea naye, nikamuuliza vya kumdadisi, akakiri kwa kaka, kweli nilikosea, sasa tunafanyeje? Akasema cha kwanza tukamchukue mtoto, vingine vitafuata. Nashukuru Mungu, baada ya kuongea na yeye siku inayofuatia kwa Jumapili, nikaongea na baba na mama kwamba mzee, pole kwa haya unayoyapitia, na sisi ni wanao, yamkini hukutuambia cha kufanya au kutueleza chochote kile katika maisha, huwezi kututupa. Maana yake tunasema mtoto akinyea kiganja huwezi kukikata. Akasema unachokiongea mimi sikuelewi, kama ni huyu Doto nayefahamu mimi sijui. Nashukuru Mungu kwa pale kawa limeisha. Siku ya pili kwa tumeenda kijiji cha jirani, kwamba barua ya mtendaji, tukaenda kule tukafuata, tukakutana kule, tukakaa kikao na wale ndugu ambao yule binti alikuwepo na wale ndugu zake. Tukapata kurudi siku ya kwanza, tukarudi na mtoto, na siku ya pili tukaenda tukamaliza pale ofisini, tukarudi na barua ambayo kwamba yule mdogo wangu alikubali kwamba hayuko tayari kuendelea na yule mwanamke, lakini sababu wao ni wazazi, hatuwezi kuwatenganisha. Kama atakuwa na shida kuja kusalimia watoto anaruhusiwa, lakini kwa utaratibu ambao unatakiwa. Namshukuru Mungu, lakini kikubwa zaidi ambacho mimi nilikiona na Mungu aendelea kwamba ulifika wakati huyu mtu alikuwa amekutana na baba, na baba aliona vile nafsi yake kidogo ilisuzika, lakini bado alikuwa na yule maumivu ya ndani. Aliona ile barua akasema hapo sawa, lakini moyoni mwangu nikawa najua kwamba huyu inabidi arudi akaombe msamaha. Namshukuru Mungu alienda kuomba msamaha. Ni kama ulibua vilio, lakini mwisho wa siku alisamehe kwa kutokuachilia kabisa. Lakini kinachofuatia ilikuwa mwaka jana mwezi wa 9, tena mdogo wangu mwingine wa kiume wa mwisho akawa ameoa kwa namna ambayo vijana tunafahamu kwamba tumepatana, ni jioni tunasogezana, baada ya siku mbili unaambiwa bwana mdogo wako ameoa. Alimwambia kwa baba, akamwambia mimi sie, kuna baba yenu niliyewaambia atawalea. Ikabidi arudi kwangu, blaza, 1 2 3, tunafanyeje? Na kabla ya hapo nikawa nimeota ndoto, naambiwa inatakiwa nimsaidie huyu mtu, lakini ile ndoto haikuwa na maana nzuri, sababu itaka iniingize kwenye mtego ambapo kiasi kwamba nisingekuwa na hofu ya Mungu ningeweza kupoteza amani yangu au kile nilicho nacho ndani, sababu adui alikuwa kama ni mtego. Namshukuru Mungu aliweza kutenda. Baada ya pale nikamwambia tuingie kwenye maombi na mke wangu. Baada ya siku mbili tukaenda kule, nikamwambia cha kwanza, ikiwa utukabidhi familia, kwanza utusamee watoto wako wote. Huyu mmoja ulikuwa umemtenga kwa bado hujamsamehe vile, tunaomba uachilie kibali, useme utukabidhi kwa watoto 7, naomba tuwe watoto 7. Kweli mzee alikiri kwambia, mwanangu mimi sijamtenga, bado ninaye, akiwa na shida aje. Ikaja swali la pili, mhusika alikuwa nimeshamwambia bwana, mimi nitasema kwenye kazi yako, ikiwa tu hata kama umeoa katika misingi isiyofaa, mpaka ukiri ya kwamba ni tutafanya hatua nyingine, lazima ubariki ndoa. Nashukuru Mungu alikiri na Mungu akaendelea kutenda. Ile mwaka jana tukamaliza kutoa mahali na taratibu nyingine, tukawa tumekubaliana kwamba mwezi wa 5 2024 tutakutana kwa ajili ya kikao cha familia kupanga ndoa. Nashukuru Mungu tulikutana tukakaa, Mungu aendelea kutenda vile nilivyokuwa naenda kwenye kikao. Mungu hakuwa na ugumu wowote mpaka tumepanga ratiba, na Mungu akipenda ratiba za Bwana zikienda vizuri na ndoa imeshaandikishwa, mwezi wa 9 ndio mdogo wangu atabariki ndoa yake. Ninamshukuru Mungu wa Jerusalem Family TV. Japo na mengine ambayo nyuma ya hapo yalikuwa yanatesa familia, lakini Mungu ameendelea kutenda. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo.
Yesu Kristo. Tumpigie Mungu makofi na shangwe kubwa kwa ajili ya shuhuda hiyo. Karibu mtumishi wa Mungu.
Asante, tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Sara Maria, natoka Boma, ninasali kituo cha sala cha Bikira Maria Mama Huruma Sinai. Nianze na kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu aliyetuamsha salama na akatupa afya na pumzi hadi sana wakati huu. Kuna watu wako mahospitalini wanatafuta hii hewa kwa gharama kubwa sana. Ukienda KCMC kule ambapo nilifanya kazi, watu wanapata mateso. Lakini sisi Mungu ametupa hewa ya bure tunaipumua. Hebu tumpigie Yesu makofi. Basi shuhuda nilizonazo ni nyingi, lakini kwa sababu ya muda nitazungumza chache. Shuhuda ya kwanza ni yangu mimi mwenyewe binafsi. Nimeingia Jerusalem na miaka 2 na nusu, kitu kama hicho. Nilikuwa na shida sana ya kusamehe. Yaani nilikuwa nabeba watu, yani nashindwa kuwatoa. Lakini baada ya kuingia Jerusalem nimeweza kusamehe ndugu zangu. Na nyinyi kama mna hiyo tabia mjifunze kusamehe. Na hata somo la kusamehe nilifundisha, nakumbuka. Hiyo ni shuhuda kubwa sana, kwa sababu tusiposamehe hatutasamehewa sisi. Tumsifu Yesu Kristo. Shuhuda ingine, mwanangu mimi alipata mchumba niseme wa kipepo. Lakini baada ya kumshirikisha mtumishi wa Mungu Mwalimu Petro, tuliomba, ile ndoa haikufanikiwa. Yule pepo alikimbia kwa jina la Yesu.
Tunamshukuru Mungu. Shuhuda nyingine ya tatu ni nyingi, lakini nikiongea tunamaliza, ni nyingi. Nilikuwa naumwa mgongo, nimekuja naumwa mgongo, mwanangu pale alinikanda asubuhi na hata usiku jana, lakini nilipofika hapa simeona nilipokuwa nakimbia, sisikii naumwa. Ina maana Yesu kashafanya kazi yake. Tumpigie Yesu makofi. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni jamani.
Huyo ni nani ametenda? Yesu mtenda miujiza anaendelea kutenda. Karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Kwa jina naitwa Teresia Agusti Shayo. Ninasali parokia ya Sante Ana Kirima. Ninapenda kumshuhudia Mungu nimwangushe shetani. Mimi tangia nimeingia Jerusalem Family na kama miaka 4 sasa hivi. Na Mungu amenitendea mengi ambayo hayaelezeki. Mimi kama binafsi nilikuwa nimempa Yesu maisha, na mume wangu yeye alikuwa hajampa Yesu maisha. Alikuwa anafanya mambo ya matambiko, akienda nyumbani anafanya, akirudi namwambia kama umefanyia nyama zenu mlizochinja naomba nani, maana tuko mbali kidogo na kitovu cha nyumbani. Ukimaliza kula lia huko huko, lakini nyingine usilete kwenye boma. Alikuwa mgumu sana kunielewa. Alikuwa na nikaripia sana. Na niambia naleta chakula nyumbani, wale nikamwambia hicho ni cha kwako na mizimu, sio cha nyumbani hicho. Cha nyumbani ukitaka nunua tule fresh kilicho toka fresh. Kama hautaki basi. Tulisimama kwa shida sana, lakini namshukuru Mungu. Tukiwa tunasikiliza audio ya Jerusalem Family siku moja, nikawa nimemshirikisha na yeye. Alisikiliza, mwisho wa siku nilimwambia, hivi tangia umeanza kuchinja hizi nyama na mbuzi umepata faida gani? Hata mimi nilipitia huko lakini sikupata faida. Lakini namshukuru Mungu tangia nimemjua Yesu, mimi nimeona maisha yangu ni afadhali. Kwa sababu hata hapa nilipo sasa hivi ukiniona utadhania ni binti wa miaka 15, lakini ni mama ambaye anakimbilia miaka 50. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina, amina. Ni nani ametenda? Amina, Yesu anatenda. Mama yetu Shayo, ukimwangalia kweli utaweza kusema ni binti, lakini ni mama mtu mzima kabisa.
Na mwendo wake wa kimisi kabisa.
Kwa Yesu mnakuwa vijana. Amina. Karibu baba.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi kwanza kabisa namshukuru Mungu kupitia madhabahu ya Jerusalem Family, sababu nakumbuka tokea mwanzo na naona kwamba Mungu kupitia madhabahu hii amepata kujalia shuhuda nyingi, lakini miongoni mwa shuhuda ambazo mimi kwangu naweza kusema ni mbili kubwa ambazo naziona kwamba ni kwenye maisha yangu, naona kwamba Mungu amenisaidia kupitia hii Jerusalem Family. Cha kwanza ilikuwa ni changamoto kubwa kwenye upande wa maombi. Ilikuwa mimi mwanzoni kabla sijaingia Jerusalem Family, ilikuwa kwenye issue ya maombi, ilikuwa ni vita. Nikisema vita huwa namaanisha ni vita kweli kweli. Tena sana sana zile sala zinazohusiana na toba, kama ile sala baada ya kuungamia Mungu Mwenyezi, ile sala yani zile sala za toba plus sala ya rejeo. Ilikuwa nikianza kusali kitu kinanikaba shingoni kiasi kwamba nashindwa kuongea, ni kama mnasali mnaona kwamba naongea taratibu, mnaweza mtu usinotify, lakini kiwasali kwamba kitu kinanikaba nashindwa kusali yani, lakini niko nasema sasa nikiacha kusali, nikijaribu kutesti kuacha, naona kitu kimeniacha. Nikiendelea kusali kinanikaba. Sasa basi nasema nikiacha kusali inakuwaje? Lakini kwa nasali kibishi, yala sasa ngoja sali hata kama nitakaba ngoja nisali, kwa sababu nisiposali nitakuwa mtu wa nani? Leo kusali hivi, lakini namshukuru Mungu kupitia masomo ya Jerusalem Family tulikuwa tunasoma, yani nashangaa kile kitu moja kwa moja kinaanza kutoweka na kutoweka mpaka sasa hivi. Namshukuru Mungu mimi kwenye kusali, yani sikia tu amani na wala sisikii kitu chochote kinakaba shingoni. Kwa hiyo hiki naona kwamba Mungu amenitendea muujiza, sababu ilikuwa mwanzo ilikuwa.